Mama, nilitaka kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la huyu mwanadada uliyemleta. Kwa kweli anahitaji kula vizuri, kwa sababu mtoto ambaye yuko tumboni kwake anaonekana ni mdogo sana, kilo zake ni ndogo sana. Hata ikija kufika mwisho, kwa jinsi ambavyo anavyoendelea, maana yake ni kwamba ataweza kupata mtoto mdogo sana mwenye kilo chache. Tafadhali naomba umkazanie kula vyakula mbalimbali, mboga za majani kwa wingi, matunda na vitu mbalimbali. Mama, wewe unajua, wewe ni mkongwe, naomba ukazane naye.
Nikazane naye. Hivi unajua huyu mtoto alienda kubeba mimba kwa nani? Wacha nikwambie. Yaani mpaka hata mimi nimemleta hapa ni kwa sababu nimetaka kujua kweli kama ni mjamzito. Alienda kuhangaika na kijana ambaye hana chochote. Unajua kijana ambaye amekaa tu nyumbani, kama amekatwa mikono, amekatwa miguu. Yaani nikwambie tu, kwanza ni mwanafunzi. Ameenda akaacha kwenda kusoma, kaenda kubeba mimba. Mimi mwenyewe maisha yangu ni magumu. Unategemea mama hicho chakula nitatoa wapi? Nitatoa wapi hicho chakula?
Mama, mimi nikushukuru kwanza kwa kuja naye hapa hospitali, kwa sababu wewe ni mtu mzima mama yangu. Najua hali ya maisha yetu huko mtaani inavyoendelea. Lakini pia nikwambie kitu kimoja mama. Huyu binti amebeba mjukuu wako, na mpaka umemleta hapa manake wewe unampenda huyo mjukuu aliyeko huko tumboni kwake. Mama, usichoke kumhudumia. Chochote kidogo unachopata, hata mboga za 500, 200, 300, Hale vizuri. Hicho hicho utakachokipata.
Yaani ungejua kwa namna gani ambavyo ninavyoteseka. Ninavyoteseka. Huyo Anan. Yaani ni sawa sawa tu na mwanamke ambaye hajazaa mtoto. Kwa sababu kazi ya Anan haionekani hata kidogo. Bwana yake anaitwa Anan, kama ulikuwa hujui na kama hajakwambia. Hana hata senti 5. Ukimwona hivyo utasema huyu mwanaume ni kitu wapi nikutane naye? Sijui kwa nini wanawake hata wanaziba sura. Unakutana na mtu kama huyu hana chochote, unaanza kukimbizana naye. Mwanangu. Sijui hata atapata wapi chakula. Hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Tena ngumu kweli kweli.
Nakuelewa mami, lakini usichoke. Jitahidi mama yangu. Hii safari utaifika na kuivuka salama.
Emily, uko hapa hospitali? Vipi, unaumwa na nini?
Shikamoo kaka Robert. Ndiyo, sio mgonjwa bali ni mjamzito.
Mjamzito? Wewe si ulikuwa unasoma? How come? Emily, huo ujauzito ni wa nani? Baba wa mtoto yuko wapi?
Kaka Robert, mimi kwa sasa sio mwanafunzi tena, na baba mkubwa alishaacha kunisomesha alipogundua tu mimi ni mjamzito. Kwa sasa mimi nipo tu, ninaishi na mama mkwe wangu. Mume hataki hata kuniona, amekataa mimba. Kwa hiyo nimekuja hapa hospitali kuja kucheki afya, namna ambavyo afya ya mtoto inavyoendelea na ya kwangu. Nimeambiwa bado mtoto ni mdogo sana, na kwa kweli nahitajika matunzo na sina hela yoyote.
Hivi Emily, kwa nini umeamua kumkosea mama yako? Kwa jinsi mama yako alivyokuwa anahangaika na wewe, ulikuwa sio wa kufanya upumbavu huu. Emily, kwa nini ukutumia akili? Yaani unaenda tu kubeba mimba. Kwa nini usingejitahidi uweze kumsaidia mama yako? Sote tunajua namna gani ambavyo mama mkubwa alikuwa anajaribu, yani anatamani uweze kuja kumsaidia huko baadaye, lakini umeishia hapa. Kwa hiyo uliona hili ndio chaguo la mwisho ambalo ulilofikia? Mdogo wangu, ni nini lakini?
Kaka Robert, kwa kweli hata mimi sikupenda iwe hivi, lakini tayari limeshatokea, siwezi kulikataa. Ni msalaba wangu, siwezi kutoa ujauzito, na ndio maana naendelea kulea tu kwa sababu ni mtoto wangu. Kaka Robert, naomba unisaidie. Yaani hapa nilipo siwezi hata kurudi tena kwa baba mkubwa, hawezi kunielewa. Lakini unaweza kunisaidia hata nikapata hela ya kula tu. Huyu mtoto nimeambiwa ni mdogo, na nisipoangalia nitazaa mtoto ambaye hajafikia.
Ungejikita katika masomo Emily, leo tusingekuwa tumekaa hapa tunaongelea hili. Mnapokanywa nyinyi huwa hamsikii, huwa mnaenda tu kwa pupa, hamumsikilizi mtu yoyote, mnaamua kile kilichoko kichwani kwenu. Wadudu wako wakisha kutuma katika kichwa chako, unaona kila kitu ni sawa. Hebu angalia sasa namna ulivyokaa, namna ulivyopoteza mwelekeo. Hebu angalia namna ulivyochakaa. Mwanaume mwenyewe hataki mtoto. Haya, umezaa, halafu nini maisha baada ya hapo? Huyo mtoto utampa nini? Ama utarudi pale kwa mamako mkapate shida wote?
Kaka Robert, usiseme hivyo. Tayari limeshatokea na sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Tafadhali.
Yaani mzee wangu umeamua kunitupa kama bigiji. Yaani nimekaa pale baa na nyanyasika, nimefukuzwa hadi kazi. Mzee wangu, najua maisha yangu vizuri. Naitegemea ile baa ili niweze kulipa kodi. Naenda wapi mzee wangu? Huruma yako iko wapi mzee wangu? Mbona nilikutafutia pesa? Hata kama ndio nilizingua, lakini nimezingua sehemu ndogo ukilinganisha na mateso ninayopitia sasa hivi. Yule mwanamke hataki kuniona pale baa. Nitafanya nini mzee wangu? Mzee wangu, hebu niangalie kwa jicho la karibu jamani. Ni hali gani hii ninayoenda nayo?
Unaona kama hilo mimi linanihusu sehemu yoyote? Nilikukabidhi baa yangu kama kijana ambaye niliyemwamini, lakini ulichokifanya ulienda kufanya mchezo pale, ukaenda ukakutana na wanawake ukasahau kabisa hata kazi uliyopatiwa. Sasa hivi unakuja mzee wangu, mimi nifanye kitu gani? Eti wewe Doni, kama umefukuzwa kazi, na maana umefukuzwa kazi kwa uzembe. Yule msichana hataki mtu ambaye ni mzembe, na kwa jinsi ambavyo anavyoitengeneza na kuirekebisha ile baa, siwezi kumtoa pale kwa sababu yule ndo mtu sahihi wa kuwa pale.
Mzee wangu, unawezaje kumwamini yule msichana? Hata tujui historia yake vizuri. Yawezekana sasa hivi anaonekana kama mwema, lakini anataka kuja kukupiga huko baadaye. Mzee wangu, basi mimi niseme nimekubaliana na yule msichana kuweza kufanya kazi pale, lakini na mimi aniheshimu. Nilikuwa kama meneja. Swala la kuweza kunifanyia hivi kama vile mtu nisiyejielewa sio kitu kizuri mzee wangu. Nisaidie kwa hilo mzee wangu. Mimi nakuheshimu na kukuthamini sana.
Hebu nisikilize wewe kijana, wacha kupoteza muda wangu. Mimi sio niliyekufuta kazi. Aliyekufuta kazi ni meneja ambaye ameona mapungufu yako. Uliyetakiwa kwenda kuzungumza naye ni yule meneja aweze kukuelewa, lakini sio kuja hapa na kuanza kuniambia kimepanda kimeshuka, kwa sababu mimi sina uwezo wote wa kuweza kukusaidia. Unaniona kama nimekaa kwenye sehemu ya kuweza kukusaidia ama umeniona kwamba mimi nauza baa pamoja na wewe? Hebu toka bwana nyumbani kwangu, wacha kuniletea kelele. Nimekaa hapa katika kiti changu kuweza kukaa na kuweza ku relax baada ya kazi ngumu, halafu unakuja kunisumbua.
Mzee wangu, hebu niangalie kijana wako jamani. Niangalie namna ambavyo nimenyong'onyea. Yaani hapa kilichobakia ni masikio tu na macho, kwa sababu nina uwezo wa kusikia na kuona na mdomo wa kuongea. Lakini moyo wangu umekufa mzee. Umenitupa vibaya mzee, kama bigiji ambayo imeisha utamu.
Oh, wifi. Naona sasa unaendelea vizuri. Vipi, unajisikiaje?
Naendelea vizuri, kwani nilikuwa naumwa? Mbona jamani watu mna kimbelembele? Mimi nilikuwa naumwa? Nimeumwa wapi? Mimi nilikuwa na mzima tokea wakati wote. Wacheni kufanya kama nilikuwa naumwa. Umenisikia wifi? Umekuja? Kaa hapo utulie. Wacha kuanza kujidai kama unataka kujipa majukumu. Hiyo sio kazi yako wala jukumu lako. Mtu kulala na kupumzika imaanishi kwamba anaumwa. Amekaa na kupumzika. Ameweka kichwa chake kiweze kutulia.
Yaani wifi, ukumbuke kabisa kitu kilichokupata? Sio wewe ulikuwa umekaa hapa unamlilia yule msichana mchawi? He? Jamani. Kwa hiyo sisi kukujulia hali ni kama vile tunajipendekeza. Hivi wewe wifi, utaacha lini jeuri yako? Eh? Hebu angalia. Kidogo uanze kuweka maisha ya watu wote hapa katika hii nyumba katika hatari. Umeleta msichana wa kazi mchawi alafu bado tena unaanza kumpelekesha. Sio wewe alikuloga? Bora hata wangekuacha vile ulivyokuwa. Ulivyokuwa unalia ulikuwa unapendeza.
Mimi nikamlilia yule kinyago. Mimi nawezaje kumlilia mtu ambaye ana shida? Ana matatizo kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo. Nawezaje kufanya mambo kama hayo? Hebu nitolee uchuro huko. Mimi sia. Na utajiri wote huu mume wangu aliokuwa nao, nikamlilia yule mtoto mwenye para utasema jua la kiangazi. Mwenye para utasema kiwanja cha shule cha mpira. Nikamlilia yule mtoto. Unaona hiyo inakuingia akilini? Hebu nitoke huko. Mimi siwezi kulogwa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniloga mimi.
Makubwa haya jamani. Hivi hivi utaacha lini hiyo jeuri yako? Hiyo jeuri inakusaidia kitu gani? Kwa sababu mimi nikikuangalia kwanza unanichekesha. Yaani ungejiona. I hope kuna mtu amerekodi jamani. Makubwa haya. Ama kweli Frank amepata mke. Sasa hivi umepata mshirikina. Sasa hivi utapata vibwengo. Nakwambia tena, na vitakukaba mwenyewe. Kwa sababu wewe ndio ambaye unasumbuana nao. Sisi wala tunakula tu maisha na starehe. Karibu tena kwenye ulimwengu wa dunia.
Wewe, mimi nadhani kuna kitu unanitafuta. Na hicho kitu hakitakuwa kizuri. Hebu fuatilia mambo yako, achana na mimi. Hivi Mama Mansun, umeshamchunguza binti yako kitu ambacho anakifanya?
Nimemkuta jana huko amekaa na kijana barabarani usiku, wamekaa tu wanalambana lambana, wanakumbatiana kumbatiana. Hako ka kijana kanaonekana kabisa ni katapeli. Nimekuja kukuambia rafiki yangu, muangalie binti yako asije akanywa tena sumu kama kipindi kile, kwa sababu huko anakoelekea sijui hawa vibaka huwa anawatoa wapi. Hawezi kutofautisha kati ya mvulana ambaye mwenye nia njema na mvulana ambaye ni kibaka. Kweli sasa hivi ndo nimeamini wewe una roho mbaya. Yaani usimuone Mansuni amekaa mahali, alikuja kunihadisia. Mchumba wake alikuja na wewe ukawa unamtolea kabisa macho. Nani asiyejua kwamba wewe unapenda dogodogo? Nani asiyejua hilo? Sikiliza nikwambie Bisola, muache Mansuni. Alipokunywa sumu, alikunywa sumu katika mdomo wako. Si alikunywa sumu katika mdomo wake? Yaani wanawake wa huu mtaa, msimuone mtoto wangu yuko na mwanaume tajiri, tayari mmeshaanza kujitokeza, mnaanza kunipa ushauri. Wakati alipokuwa hana mtu yoyote, mbona mlikuwa mnipe ushauri? Mbona leo umetokea wapi eh? He, jamani, kiranga komo. Jamani, nimekuja kukuambia tu kwa uzuri. Nilijua kwamba tuko wote katika huu mstari. Kama umjui yule kijana, sio mtu mzuri, na yule kijana hayuko hivyo ambavyo anavyomwambia Mansuni. Ipo siku utakuja kulia doini. Ni bora ukaanza kutoa macho mapema, wala hata sikuonei wivu. Najua katika huu mtaa, kwa sababu mimi sina bwana, mnaniona kama vile naona wivu. Mimi sioni wivu. Hebu fanye utoke hapa ndani kwangu sasa hivi, wala hata sitaki kukusikiliza. Ni upumbavu huo. Wacha roho mbaya wewe mwanamke, na ndio maana unaishia kukaa tu mwenyewe. Usije ukaanza kumwonea wivu binti yangu na kuanza kumloga. Amepata tajiri, mwache aweze kufurahia maisha ya kitajiri. Wakati alipolia ukulia naye, mimi kama mama yake nililia naye na kuweza kuteseka naye. Wewe unajidai kwamba unaweza kutoa ushauri. Wewe mbona kwenye maisha yako huwezi kujitolea ushauri? Unakaa mwenyewe tu kama vile mjane ambaye amekosa bwana huko, bwana alikufa zamani. Hebu toka ndani kwangu kwanza. He, jamani, ina maana wema wangu mimi umeniponza. Sikujua hilo.
Nikuulize binti mzuri, mbona unakaa mbali na mwalimu wako? Mimi ni mwalimu wako na sio adui wako. Mimi nimekwambia nakupenda. Nikueleze mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Na hapa shuleni nitakutetea katika kila kitu ambacho kitatokea. Najua wewe ni mwanafunzi mzuri, lakini hebu niangalie kwa jicho la karibu. Babu, nimekuwa nikikutizama tokea ulipoingia hapa. Naona wewe ni binti mtulivu, unaweza kunifaa katika maisha yangu.
Mwalimu Bobu, mimi sikuja hapa shuleni kwa sababu ya mapenzi. Nimekuja kusoma. Lengo kuu lililonileta hapa ni ili niweze kumaliza hapa na kuweza kuendelea mbele. Tafadhali, wewe ni mwalimu wangu na kuchukulia kama mzazi wangu. Hupaswi kuniambia maneno kama hayo. Tafadhali, nakuomba, hebu jiheshimu kidogo, uniache mimi nisome na kumaliza shule yangu. Unaweza kutafuta watu wa rika lako na ukaweza kuwa nao, lakini sio mimi. Tafadhali.
Kwani unafikiri kwamba mimi nitapeleka wapi? Sina mahali popote ambapo nitakapopeleka. Hicho utakachonipatia nitakitumia tu na nitakupatia ngazi nzuri. Hebu fikiria kuwa na mtu kama mimi Bob, utakuwa umepata mambo mangapi hapa shuleni? Utakuwa umepitia katika vitu vingapi? Ana, tunajua kabisa hata ufanye vizuri vipi, bila kuwa na mtu wa kukushika mkono, bado utarejea hapo hapo. Hutoweza kumsaidia hata huyo mama yako. Maisha yenu yataendelea kuwa maisha ya tabu.
Mwalimu Bobu, niko tayari kuendelea kuishi maisha ya tabu kuliko kuweza kuwa na wewe mwalimu. Tafadhali, kazi yako ni moja tu, kunifundisha. Sijui ni kwa sababu gani umekuwa ukinisumbua kila wakati, na ukiendelea kunisumbua nitalipeleka hili kwa mkuu wa chuo, kwa sababu hii siyo sawa kabisa. Unatakiwa unifundishe mimi, na unajua kwamba somo lako ndio somo ambalo linategemewa. Alafu pia umekaa na mtihani wangu, hujanipatia mtihani wangu. Nitaenda kwa mkuu wa chuo, sidaiwi ada wala kitu chochote. Kwa nini umekaa nao?
Kwa hiyo sasa unataka kunitishia? Unataka kunifanya kama vile mimi nilikutaka kwa nguvu, si ndio? Wacha nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu ambaye atakaye kuamini hata mmoja. Naweza kufanya chochote ninachokitaka. Kwa hiyo usinipangie. Nimekaa na mtihani kwa sababu nataka ni usaishe vizuri. Nadhani umenielewa. Toka gugumaji wewe.
Hivi nikuuliza Jamila, umetoka wapi usiku huu? Wewe unafanya kazi za usiku sasa hivi?
Usiniambie sasa umetoka kwa ule kijana aliyekuja na shati la masambarau. Amevaa mashati ya masambarau hapa. Yaani anakuja mwenyewe anaongea, hata hajielewi ni kitu gani anachokiongea. Anavua visamaki. Usiniambie mmetoka kwenda kuvua visamaki na yule mwanaume. Jamila, hicho unachokitafuta usifikiri mimi nitakuja kukupa hata chumvi. Ni mama yako sijakataa. Lakini kwa yule mwanaume hata chumvi sitotoa. Utaishi hivyo.
Hivi lakini mama, kwa nini unakuwepo namna hiyo? Mama, mbona sikuelewi? Eh? Kwa nini unamchukia yule kaka? Mbona ni mtu mzuri tu. Haijalishi amevaa shati la aina gani, lakini lilimpendeza. Hakuja mchafu, alikuja amejistiri. Ni kweli nimetoka kwa yule kijana, na nikwambie tu mama yangu mimi nampenda kupita maelezo. Na kama unafikiria kwamba maisha yetu yatakwama ili nije nikuombe kitu chochote mama, siwezi. Wewe ni mama yangu, lakini una roho mbaya. Yaani namna ambavyo unavyoishi na sisi ni kama wanyama.
Tena sio mnyama, ni paka mwizi. Nakwambia tena, Jamila, hujawahi kunisaidia kitu chochote. Mangare nimekaa hapa nateseka, ni kama vile sina mtoto. Hujawahi hata kujituma. Hebu niambie, ada zangu ambazo niliwahi kukusomesha umewahi kuzirudisha? Hujawahi kurudisha. Unataka nikubebe aje? Nikuweke katika nyusi zangu nikubebe, ama nikuweke katika macho ama pua? Nenda katafute kazi huko, uweze kufanya kazi kama vijana wenzako wanaojituma. Unataka nini? Nikubebe mgongoni, mama mzima? Nenda kwa huyo mwenye shati ya masambarau aweze kukubeba.
Sawa, ndo mwanaume ambaye nimempata. Ulitaka nifanyeje mama? Nikaanza kukaa na kuanza kuhangaika kama wasichana wengine? Badala ya kukaa na kushukuru nimetulia. Angalau niko na mkaka mmoja. Lakini hata huyo pia umtaki. Unataka wanaume ambao ni matajiri, mimi nitawatoa wapi? Nitafutie basi huyo mmoja ambaye ni tajiri uweze kunipatia. Mama, tafadhali, mimi sitaki kugombana na wewe. Kwa sababu kila wakati nikigombana, yani nazidi kukasirika katika moyo wangu. Unazidi tu kunifanya mimi nijisikie vibaya.
Kama unajisikia vibaya, si uzae, si uzae. Usiniletee upumbavu hapa. Hizo vibaya utaenda kujisikia nyumbani kwako.
Nataka kujua wewe na mume wangu huwa mnaongea kitu gani? Kwa sababu mume wangu anavyokutetea sijapata kuona. Nilikuambia masharti katika hii nyumba, nisitaki ukae karibu na mume wangu. Nilikufahamisha hilo. Wewe sio mke wake, huna kitu chochote na yeye. Sitaki kabisa hata muweze kusogeleana hata kidogo. Hata habari sitaki muweze kupatiana. Kazi yako nilikwambia utacheza jikoni na zile kazi nilizokupatia tu. Hayo mambo mengine hayakuhusu. Wewe sio mama mwenye nyumba. Dada, lakini mimi nimejitahidi kufanya vile ulivyotaka. Hakuna mahali ambapo mimi nimefanya makosa. Mimi sijakaa na shemeji kuongea kitu chochote. Nimejitahidi wakati wote anapokuwepo amekaa sehemu. Mimi hata kukatisha sikatishi dada. Sielewi ni kitu gani ambacho unachokizungumzia. Labda mimi kosa langu ni kuweza kumhudumia shemeji na kukimbia mbali. Hilo tu ndo linaweza kuwa kosa langu. Lakini katika vitu vingine hapana dada, sijawahi. Hebu nisikilize wewe takataka. Unaacha kujitia huruma hapa, mwanga mkubwa wewe. Yule mume wangu asingeongea vile. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri utaendelea kukaa katika hii nyumba kwa mgongo wa mume wangu, nitakuondoa kama upepo. Yaani nitakuondoa usiku wa manane. Unanisikia vizuri wewe? Kichwa butu wewe. Unakaa na waume za watu, unakaa unaanza kuongeaongea sasa hivi unaanza kujitia huruma. Yule ni mume wangu, ni halali yangu, sio halali yako. Kama unataka kupata zawadi ya wheelchair, endelea kumchekea mume wangu. Mbona dada unanihukumu kwa makosa ambayo sijafanya? Kiukweli mimi sijafanya kitu chochote. Na sijui ni kwa sababu gani shemeji ananitetea. Mimi nimejitahidi kukaa katika ule mstari ambao unaotaka. Dada, kiukweli nahitaji pesa kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu mimi ni mgonjwa sana na ananitegemea mimi. Dada, huja nilipata mshahara wangu. Sasa dada, mimi sijui kosa langu ni lipi. Nisaidie dada. Kazi nahitaji na mshahara pia nautaka. Nikulipe mshahara kwa upishi gani unaopika? Hayo machakula unavyopika vibaya ndo nikulipe mshahara? Nimenunua chakula changu, nimenunua gesi, nimenunua chumvi, nimenunua mafuta, bado viungo vya kupikia, bado unapika vibaya. Alafu unataka nikulipe mshahara? Una uenda wazimu kichwani mwako wewe. Huli wewe hapa. Mshahara hakuna. Mwezi wa kwanza ulikuwa ni mwezi wa kujifunza. Mwambie mama yako kichwani kwake aelewe hivyo. Kama alifikiri umekuja kuchuma pesa hapa, atakufa. Ukimaliza kulia, kama unaona hapa kufai hapa, Beba mabegi yako na uondoke, kwa sababu umeshakuwa kirusi katika familia yangu. Sasa mama, mbona unakaa tena kwa huzuni wakati nimekwambia nimemwona dada na kuzungumza naye na kanihakikishia kwamba atapokea mshahara kutoka kwa bosi wake? Utakwenda hospitali mama, na dada amenihakikishia kwamba hapati shida kule, na iwapo angekuwa anapata shida basi angekuwa amerejelea, lakini tu bosi wake hapendi huwa awe anashika simu kazini, ndio maana huwa ashiki simu, lakini amesema atawasiliana nawe muda sio mrefu. Nimemuona mama, buheri wa afya kabisa dada. Sasa vipi tena, mbona hivyo? Mbona wakaa hivyo?
Babra, najua unaniambia hivyo tu kwa sababu ili niweze kupata amani, lakini moyo wangu unaniambia kabisa Irene yuko katika shida kubwa. Mimi kama mzazi nausikia moyo wangu ni mzito. Hicho unachoniambia ni tofauti kabisa na kile ambacho ninachokisikia katika moyo wangu. Niambie ukweli, nini ambacho kimempata Irene? Mwambie kama imeshindikana arudi nyumbani. Wanangu, mimi nyie tayari ni watu wazima, hata ikitokea sasa hivi sipo, mtaweza kujitetea.
Alafu mama, mimi sipendezi wewe ukisema namna hiyo, unakuwa kabisa yani kama vile unatukosea mama, namna ambavyo tunapigana kweli, unaongea namna hiyo, yani kana kwamba vile hatufanyi vya kutosha mama. Mama, tunajitahidi watoto wako. Kwa nini unakuwa kama vile umekata tamaa? Si hatujakata tamaa bado, tunajua kwamba Muumba wetu atatubariki, atatujalia, tutapata na utakwenda kutibiwa mama yetu. Hebu usikate basi tamaa mama. Najua ile imekuwa ngumu, lakini itapatikana, na mimi mwenyewe pia napambana.
Mwanangu, sio kwamba nakata tamaa. Angalia maisha yangu namna yalivyokuwa. Yaani sasa hivi ni kama vile ugonjwa unazidi kuongezeka wanangu. Hata kama mkinitegemea bado sitoweza kufika mbali wanangu. Na naona namna ambavyo mnavyohangaika ili niweze kupata huduma nzuri, lakini hata mimi mwenyewe nimeanza kuchoka. Wakati mwingine naficha tu, lakini ninaumwa tena, ninaumwa kweli kweli mwanangu.
Nakuelewa mama, lakini tutajitahidi na kuhakikishia tena utapona mama.
Tulipoongea na bibi yako, si alisema sasa amekurudisha tena kule. Sasa unategemea wewe ulivyorudi huku tutapata wapi chakula? Unajua kule ulipokuwepo kulikuwa na vyakula vingi. Sasa kwa nini umerudi? Na bibi yako hajaweza kumwambia mchawi mkuu kwamba umerejea. Nimekuwa ni ajabu sana wewe kuweza kukuona hapa. Eh? Unarejea kimya kimya. Yaani unakuja tena hata hujasema kwamba kule matarajio ni yapi. Eti chakula tutapata wapi? Na unajua wale watu tunawategemea.
Yaani niseme anko, kule mambo yalikuwa ni magumu. Hivi tunavyoongea, nilienda jana kuchungulia. Nikakuta wamempaka, wamemsiliba yule mama mafuta ambaye ukimshika yule mama yani ni kama unawaka moto. Nikaogopa pale wanaweza wakaninasa na wakanichoma hata kamoto. Nikaamua kuondoka, labda niende katika nyumba nyingine. Lakini sasa chakula, sasa si tunatumia nguvu za giza. Tunaweza kuvuta chakula kutoka sehemu yoyote. Ama ni lazima tutegemee mimi nikafanye kazi nyumbani kwa watu, kwa sababu watakuja kunikata mpua huu.
Wanawezaje kukukata hiyo pua wakati tumekupatia ulinzi mkubwa? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo sisi tunahangaika kuweza kukupatia ulinzi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupatia ulinzi ambao tumekupa sisi. Unapokuwa unafanya kazi, maana yake ni kwamba inakuwa ni rahisi. Sisi tunachofanya tu ni kuja kuchukua kama tunavyokujaka kuchukua. Tutakufa, kizazi chetu kitakwisha. Alafu ni nini basi kitakachotokea? Ina maana kizazi chetu kitakuwa hakipo kabisa. Halafu unategemea dunia itakuwaje? Haiwezi kuwa vizuri bila sisi wenyewe kuwepo.
Sasa kama tuna nguvu zote hizo, tunaweza kupaa. Yaani tunageuka kama ndege. Kwa nini tusiweze kupaa? Tukaibe mavyakula huko mashambani hata wasituone. Mpaka mnitume mimi majumbani kwa watu. Na pale nilijikaza we. Nilijikaza. Yaani wakati mwingine hadi matako yalikuwa napapa sana. Lakini mimi mwenyewe yani nilikuwa najidai kama vile jemedari. Mimi babu, anko, siendi tena. Ni hadi nimekuita babu. Hadi nimekuita tena kaanko, kauzungu. Najua kule wamenifundisha vizungu vizungu viwili vitatu. Pale palikuwa yani kama kajeanam. Kala kama mama kana maneno. Yaani anaongea mpaka yani unaanza kusikia yani shingo inataka kukatika. Unakula chakula kinakwama kwenye koo kinataka kutoka kwa maneno yake.